Simu kalikuwa kwako. Angalia wewe maisha, mtoto mzuri. Usio kama unakosa bahati. Wewe mtoto mzuri unatumia kasimu kwa kizamani.
Kijana ambaye nimempata safari hii yuko faster.
Anaitwa nani?
Anaitwa Frenki.
Basi vizuri.
Anafika mbali.
Alafu mbona umekata stimu katika starehe za watu? Unajua hii ni starehe.
Komaa wewe mtoto wa kiume, sasa zungumza huko na bana pua. Nataka ukomae uchangamke.
Najua wapo wengi sana wanaonitamani na wapo wanaonipenda kwa dhati. Hivyo basi sichagui, iwe maskini awe tajiri, nitatoa mtihani. Kama nyinyi mtakuwa mmeweka mali, mimi nitaweka mtihani.
Mama Subira.
Sasa unaenda wapi rafiki yangu Subira?
Tafuta njia tu. Sijui hata ninapokwenda rafiki yangu.
Jeshi la polisi limepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya tukio hili.
Nitaandaa ripoti ambayo inaweza ikakusaidia kukamilisha upelelezi wako.
Au unanichukulia mimi kama boya? Eh?
Ndio nitakuonyesha kazi sasa hivi.
Eh? Wewe unachukulia poa wewe? Eh? Unachukulia poa?
Che, mimi nimekuja. Naam. Kuna mrembo nimempata. Na lengo langu ni kufunga ndoa. Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa.
Kwa kweli mimi simfahamu. Hapa mjini kaka yangu itakuwa umeibiwa tu.
Eh?
Eh.
Na nyinyi wengine nasema fuateni nyayo alizofanya bwana afande mwenzenu. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa. Tembea.
Utarudia mara tena kisimani?
Nani arudie Subira?
Wewe Ah, baba, una maana gani kuniambia maneno hayo?
Nimechoka zangu utarudia wewe.
Mama, baba ananiogopesha.
Kama nilivyokuelekeza kwamba nimeongea na mlalamikaji na tumeshaelewana.
Ndio.
Dangu si hapa hatuna ndugu. Kula yetu ya shida, lala yetu ya shida. Hivyo unavyotuona ndo tupo hivi hivi.
Poleni sana ndugu zangu. Sasa hapa amefikia wapi?
Yaani kweli nimeamini babangu alisema. Kabla hajafa aliniambia kwamba ipo siku nitaishi kama malkia. Kwangu ilikuwa kama ndoto na leo imetimia. Tutaishi pamoja baba.